Fahamu mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na wazungumzia Simba tayari wameshakwisha kuweza kurejea hapa nchini Tanzania kutokea pale Zimbabwe ambapo walienda kucheza mchezo wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na Platinum walifanikiwa kuweza kuwafunga Simba bao 1-0. Sasa tayari wameshakwisha kuweza kurejea nchini, lakini mapokezi yake yamekuwa si yale ambayo tumezoea kuweza kuyaona siku zote. Inawezekana ni kwa sababu ya matokeo ambayo Simba waliweza kuyapata pale nchini Zimbabwe au mara baada ya kuweza kupoteza mchezo ule. Sasa hali ikoje ndani ya kikosi cha Simba kwa hivi sasa mara baada ya wao kuweza kurejea nchini au mara baada ya kuweza kurejea hapa nyumbani nchini Tanzania? Nayo taarifa zaidi ya kuweza kukufahamisha kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Hali ni dhoofu ile hali. Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV. Jiunge sana kwa kwanza kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambie asante kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Na kumbushe pia rafiki yako au mkaribishe na rafiki yako ili kuweza kuendelea kufahamu taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Unaweza kunifuata kwenye Twitter au kwenye Instagram yangu, mimi hapa Realboy Eva, andika REALBOYEVA, nasomeka Realboy Eva, itakuwa ni mpango mzima. Sasa Simba tayari wameshakwisha kuweza kurejea nchini Tanzania mara baada ya kutokea kule nchini Zimbabwe ambako nimekufahamisha walikuwa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao Simba waliweza kupoteza au walishindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi bao 1-0 ambalo waliweza kufungwa huko. Sasa kikosi hicho tayari kimeshakwisha kuweza kuwasili na taarifa ambazo nimezipokea zinaniambia kwamba kikosi hicho kimewasili salama kwenye ardhi ya Tanzania jijini Dar es Salaam. Hapa nazungumzia ilikuwa ni siku ya jana wakitokea pale nchini Zimbabwe. Ni jana ndio ambapo wameweza kuweza kuwasili, na kama una kumbukumbu vizuri mchezo huo Simba licha ya kwamba walipambana sana, lakini mambo yalikwenda ndivyo sivyo, na wanapambania kuweza kuitafuta tiketi ya kutinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana ya kwamba endapo Simba watafanikiwa kuweza kupindua matokeo hapa uwanja wa Taifa, manake ni kwamba moja kwa moja wataenda katika hatua ya makundi ya michuano hiyo ya Afrika. Na kwenye mchezo huo bao la ushindi la Platinum ya nchini Zimbabwe lilipachikwa kimiani na Perfect Chikwende dakika ya 17, na sasa hivi Chikwende ameanza kupata umaarufu huku nchini Tanzania. Huenda ukasikia kwamba anasajiliwa na moja kati ya vilabu vya hapa nyumbani. Na kikosi hicho kimeshakwisha kurejea kwa ajili ya maandalizi ya mwisho ya kuanza mbio sasa za kuweza kutetea kombe la Azam, kwa maana ile Azam Sports Federation Cup ambapo watacheza siku ya Jumapili, anazungumzia Disemba 27, na watakuwa wanawakaribisha watu kutokea Songea kule, na wazungumzia Maji. Kwa hiyo Simba tayari wameshakwisha kuweza kurejea nchini Tanzania na wanajiandaa sasa na maandalizi hayo, lakini mara baada ya wao Simba kuweza kurejea, miongoni mwa taarifa ambazo zilitolewa pia au kile ambacho kiliweza kuweza kuzungumzwa pia kutoka ndani ya kikosi cha Simba, walieleza jinsi gani ambavyo wamesikitishwa na matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata, lakini uongozi umeahidi kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote yatakwenda vizuri na kuweza kuhakikisha kwamba wanasimamia mambo yote. Barbara Gonzalez ambaye ni CEO aliandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kuandika hivi: ndugu zangu wana Simba, hatukupata matokeo tuliyoyatarajia kwenye mchezo wetu na FC Platinum.
Tusivunjike moyo, Simba tunayo historia na pia tunao uwezo wa kuvuka kwenye hatua ya makundi licha ya matokeo kama haya. Sisi kama management tulifanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kiutawala kuhakikisha timu inakuwa katika mazingira mazuri ya ushindi, lakini mpira wa miguu ndivyo ulivyo. Sawa, mimi na wenzangu hatutapumzika, tutaendelea kuwawezesha na kuwasaidia wachezaji na benchi la ufundi kuweza kuhakikisha kwamba wana mahitaji kamili na mazingira mazuri ya kuwawezesha kushinda, na sina shaka kabisa kwamba tutashinda na kuvuka kwenye hatua ya makundi ya michuano hii ya Afrika. Alafu akamalizia kuandika nguvu moja. Ni Barbara Gonzalez ambaye ni CEO huyu, mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea. Kwa hiyo mapokezi ya Simba mara baada ya kuweza kuwasili hayajawa yale ya nguvu kama ambavyo tumezoea, au yasingekuwa, maana yake ni kwamba yangekuwa ya nguvu kama Simba wangerejea wakiwa na ushindi. Kwa hiyo watu wangekuja kwa bashasha, shangwe kwa ajili ya kuweza kuwapokea, lakini imekuwa tofauti ndani ya uwanja wa ndege pale baada ya Simba kuweza kuwasili. Lakini tusubiri tuone mchezo wa marudiano, na tunasema siku zote kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa baadhi ya wadau ambao wameandika maoni yao, najua kila mtu anakuwa na mtazamo tofauti mara baada ya kile ambacho alikiandika Barbara Gonzalez kuhusiana na kikosi chao au kuhusiana na timu yao kwa ujumla, akizungumzia pia hali ilivyo na wao jinsi gani ambavyo wanapambana uongozi kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Kuna mmoja anasema hivi, Chikwende mitano tena, ndivyo ambavyo ameandika akiwa anamaanisha kwamba Simba wamsajili Chikwende. Mwingine anasema kwamba nguvu moja boss, tumecheza vizuri mpaka wapinzani wanajiangusha hovyo, utakuwa na bahati bado, dakika 90 za kwa Mkapa. Hamisi 43 49 ndivyo ambavyo yeye amecomment. Mwingine anasema kwamba huyu ni J Bakaya, mbona kila tukifungwa mnaandika ese kujieleza? Kufungwa ni vitu vya kawaida, klabu kubwa hazifanyi namna hii bwana. Ndivyo ambavyo aliandika J Bakaya kwenye baadhi ya maoni ya wadau na wengine wengi tu ambao wameweza kuweza kuiandika maoni yao. Na wewe una mtazamo wako, basi nikukaribishe, karibu sana kupitia hapa Dream Online TV, iandike maoni yako, alafu mimi ni kazi yangu kuweza kuhakikisha kwamba nayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Wacha nikukumbushe kwa sasa tufanye jambo moja tu, kuendelea kuweza kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, basi nikutakia wakati mwema, baadaye tena.